Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu. Na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa maandishi mekundu subscribe. Lakini vile vile tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usiweze kupitwa na video yoyote kila tunapoposti video mpya. Ukumbuke tu tunaposti video mpya mara 3 mpaka 4 kwa wiki. Kwa hiyo tafadhali usiache kubonyeza kikengele ili kila tutakapoposti video mpya uweze kupata taarifa. Na leo tunaenda kupika chapati laini sana kwa njia rahisi kabisa. Hizi ni chapati za maziwa na mayai, lakini vile vile zenye mboga mboga. Tafadhali ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Natumaini utalipenda pishi hili na hutasita kulijaribu. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Utahitaji mayai matatu. Haya yatakuwa ni mayai makubwa, na haya mayai usio umeyaweka kwenye friji, yawe yalikuwa katika hili joto la kawaida ambayo hayajawekwa kwenye friji. Na kama ulikuwa umeweka kwenye friji, basi tafadhali naomba unatakiwa uyawahi kuyatoa mapema ili uyaache yatoke ile hali ya baridi. Utayatia katika kibakuli chako, kisha utaongeza chumvi, na hapo utahitaji chumvi vijiko 2 vya chai. Hii ni chumvi vijiko 2 vya chai, lakini vile vile utahitaji maziwa freshi. Haya maziwa ni yanakuwa ya vuguvugu, utayapasha moto. Kwa hiyo utahitaji maziwa freshi ya vuguvugu robo lita, lakini vile vile utahitaji na maji ya vuguvugu milzi 200. Kwa hiyo robo lita ni sawa na milzi 250 kwa maziwa, lakini kwa maji utahitaji milzi 200. Na kama huna maziwa unaweza ukatumia maji peke yake, na kama ungependelea yote upike kwa maziwa vile vile haijakatazwa. Utavichanganya vyote kwa pamoja mpaka uhakikishe mchanganyiko wako kila kitu kimechanganyika vizuri. Kisha utachukua chekecheke lako na kuweka unga. Unga kwa kipimo hichi tutahitaji unga kilo 1, ni sawasawa na grams 1000. Kwa hiyo utaweka katika chekecheke lako kisha utaanza kuchekecha. Na unga kilo 1 unakuwa ni mwingi kidogo, kwa hiyo kwa chekecheke langu itanibidi niweke mara 2. Kwa hiyo hii nimeanza kuchekecha nusu ya kwanza kisha nitamaliza na nusu ya pili. Na kama bado hujatufuatilia katika pages zetu za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Unaweza ukatufuatilia ili uweze kupata taarifa kila tunapoweka video mpya, lakini na tips mbalimbali za mapishi na vionjo vya mbalimbali vya vyakula. Tafadhali usiache kutufuatilia kwenye Facebook na Instagram. Narudia tena, tunapatikana kwa jina la BelsFarm Kitchen. Kisha utachukua kitu chochote cha kuchanganyia, kama ni uma, kama ni mwiko, au kama ni kijiko, au kama utatumia mkono, na utaanza kuchanganya unga wako kwenye vile vitu vya maji maji. Na hapo uchanganyi sana, ni kwa kiasi kidogo tu, na kisha utachukua mboga mboga. Ni mboga mboga zozote ulizonazo. Mimi nimetumia mchicha, huu unaona hapo ni mchicha, ila kama una parsley unaweza ukaweka parsley, kama una vitunguu vibichi, lengo ni kupata vitu vya kijani kijani, unaweza ukatumia vitunguu vyako vibichi, vitunguu vile vichanga, vibichi vinakuwa ni vya kijani. Unaweza ukatumia chochote, kama huna vitu vya kijani kijani utaweka kitu chochote ambacho kitakupendeza wewe. Kisha nimeongeza rosemary, ni haya majani membamba membamba uliona kama ya kimchele mchele. Hivyo ni viungo vinaitwa rosemary, lakini kama hauna hivyo rosemary, mimi napendelea flavor hiyo, ila unaweza ukaweka flavor nyingine yoyote ulionayo unayoipenda. Na vile vile si lazima sana, kama hauna flavor nyingine yoyote, vile vile unaweza ukaacha unga wako kama ulivyo. Utaukanda vizuri mpaka uhakikishe umekuwa laini kabisa. Kisha utachukua kibao chako na kuhamisha unga wako. Tafadhali unga hakikisha umeukanda mpaka umekuwa laini kabisa, yaani umechanganyikana vizuri.
Na hapa huyu ule mlaini kama wa mkate ni ulaini wa saizi. Utachukua kisu chako na kukata, kugawa madonge yako. Na si lazima sana kufanya kama nilivyofanya, unaweza ukakata madonge yako kwa muundo wowote ule ambao umezoea wa kukatia chapati. Mimi napenda kukata hivi, naona ni rahisi, lakini vile vile nitajihakikishia madonge yangu yanalingana. Kwa hiyo katika kila lile donge nililokata ninatoa vipisi 6. Kwa hiyo kwa hili donge la kwanza unaona nilikata nikalisokota ili liwe katika saizi nzuri na kisha nikaligawa katika vipisi 6. Na katika kila kipisi utakisokota ili uweze kupata kiduara au kama vipira vidogo vidogo. Kwa hiyo utasokota, na ukiangalia unasokota kwa njia rahisi tu, unasokota kwa kutumia mikono yako kwenye viganja vya mikono, unazungusha, unaona inakuwa ni kwa njia rahisi sana. Na mboga mboga jamani, nasisitiza sio lazima sana, inategemea tu na upenzi wako, lakini kwa hizi nilikuwa nimekusudia ziwe za mboga mboga. Kisha utachukua lile donge lako lingine ambalo lilikuwa limebaki na lenyewe utafuatilia hatua zile zile ambazo tulizifanya katika donge la kwanza. Kwa hiyo utahakikisha na kwenyewe umekata vipisi 6 vya kulingana. Kwa hiyo ukiangalia kwa jumla ya madonge yako yote utakuwa umepata vipisi 12, lakini vyenye ukubwa unaolingana. Tafadhali unaweza kutusaidia kukuza chaneli yetu kwa kulike video hii, lakini vile vile kwa kulike video zetu nyingine. Vile vile unaweza ukatusaidia kwa kusubscribe, ni muhimu sana jamani. Utachukua mafuta yako kisha utaanza kuyapaka juu ya vidonge vyako. Hapo utachukua mafuta na kupaka juu ya vidonge. Mafuta utayapaka juu ya vidonge vyako. Na lengo la kupaka mafuta ni ili kuhakikisha unaweka unga wako katika hali ya unyevunyevu, usikauke, ili chapati zako ziweze kutoka laini kabisa. Baada ya hapo utaweka vishimo kwa katikati katika kila donge. Utachomeka vishimo kwa kutumia kidole chako. Ukiangalia vimekaa vizuri, kisha utafunika kwa dakika 10 mpaka 15 ili unga wako uweze kupumua. Na kisha utachukua kibao chako na kuendelea na process nyingine. Tafadhali usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki. Utachukua kibakuli chako na kuweka vijiko 3 vya chakula. Hivi ni vijiko 3 vya unga wa ngano. Kisha utaongeza chumvi nusu kijiko cha chai. Na kisha utapasha mafuta yako moto, kisha yamepata moto kabisa, na kuyaweka katika unga wako kwenye hicho huo ulioweka katika kibakuli. Na mafuta hayo yatakuwa ni mafuta ya kupikia mils 120. Kwa kikombe cha chai ni sawa na nusu kikombe cha chai, lakini hakikisha umeyapasha kabisa moto, yamekuwa ya moto kabisa. Kisha utachanganya vizuri mpaka uhakikishe hamna vibonge bonge, umekuwa mlaini vizuri. Utachukua madonge yako na kuyaweka katika kibao, kisha utaanza kuyasukuma. Na hapo utasukuma mpaka uhakikishe umepata shepu nzuri, lakini lengo sio shepu, lengo ni kupata wembamba. Na kama utaweza kusukuma mpaka likawa jembamba kabisa, itakuwa ni vyema zaidi. Kwa jinsi ambavyo inazidi kuwa nyembamba zaidi, ndivyo jinsi ambavyo chapati yako itakuja kutoka vizuri zaidi, yenye kuchambuka zaidi. Baada ya hapo utachukua kile kimiminika chote tulichoweka mafuta na kuanza kuweka kwa juu. Na hapo utahitaji nyingi sana, ni wastani wa kijiko kimoja au kimoja na nusu. Kisha utachukua brush yako na kuanza kusambaza juu ya donge lako. Na kama huna brush hapo unaweza ukatumia tu mkono, sio lazima sana brush au hicho kijiko ambacho umekitumia katika kuweka. Na kisha utakunja kwa katikati, utakunja mara mbili tu. Hapo utakunja mara mbili tu, na utakunja, lengo lako ni mikunjo yako ikutane katikati. Na baada ya kukunja utaweka tena nyingine kwa juu na kisha utaanza kusambaza. Utaweka kiasi tu kama wastani wa kijiko kimoja, kisha utaanza kusambaza, lakini vile vile utakunja baada ya kusambaza na kuanza kuunyoosha. Utanyoosha donge lako uhakikishe linakuwa refu vizuri. Tafadhali hapo usilipige pige kwenye kibao kama tulivyozoea. Hii haihitaji kupiga piga, utanyoosha tu katika hali ya urahisi. Kisha utaanza kusokota ili kupata vidonge vilivyosokotwa. Jitahidi Uvute, unyooshe ili uweze kuvutika zaidi na uweze kutengeneza layers nyingi zaidi wakati unaposokota. Ukiangalia donge lako liko tayari, kisha utachukua tena donge lako lingine na kuendelea na hatua kama hizo tulizozifanya awali. Utalisukuma kama nilivyosema tena, utalisukuma na sisitizo, ukiweza kupata nyembamba zaidi ni vema, kwa sababu ikiwa nyembamba zaidi itasababisha chapati yako itoke vizuri zaidi. Kisha utaongeza ule mchanganyiko wako wa unga na mafuta kama kijiko kimoja na nusu au kimoja kamili, inategemea na ukubwa wa kijiko chako. Na kisha utaanza tena kusambaza kwa kutumia brush au mkono au kijiko. Na baada ya hapo utaukunja katikati mara mbili, na kisha katika ile baada ya kukunja utaongeza tena ule unga wako wa majimaji na kusambaza, na kisha tena utaukunja. Na baada ya hapo utaunyoosha tu kawaida, utaustretch. Hakikisha ukiustretch uwe kwa marefu zaidi ili iweke misokoto mingi wakati ukiwa unaukunja. Kwa hiyo baada ya hapo utaanza kuzungusha kuingia ndani ili uweze kupata misokoto uweze kupata misokoto katika donge lako. Ukiangalia ni njia rahisi sana jamani, kila mtu anaweza akaifanya. Ni njia nyepesi sana sana sana, lakini matokeo yake ni mazuri mno. Na siwezi kusokota zote katika video hii, kwa hiyo nimesokota chache tu. Nitakuonyesha kwa awamu hii ya tatu. Cha msingi ni jinsi ya kuisukuma, ikiwa nyembamba zaidi ni vyema zaidi, lakini vile vile jinsi ya kuikunja, unakunja mara mbili tu kwa hapo katikati, na kisha baada ya hapo utanyunyiza tena unga wako na kusokota, na kisha na kuukunja, na baada ya hapo utaunyoosha. Tafadhali usipige pige donge lako katika kibao. Najua tumezoea kupiga donge wakati wa kupika chapati, lakini kwa aina hii tafadhali usilipige donge lako, utasababisha mikunjo yako isionekane vizuri. Niwakumbushe tu kama bado hujatufuatilia katika page zetu za Facebook na Instagram, tunapatikana kwa jina la BelsFarm Kitchen. Utachukua madonge yako ambayo tayari umekwisha kuyasokota na kisha utaanza kuyasukuma sasa kwa ajili ya kuanza ya kwenda kuyapika. Katika usukumaji wa madonge haya hauhitaji unga. Utahitaji kusukuma kwa kawaida kwa sababu donge tayari lilikuwa lina mafuta ya kutosha uliyopaka katika unga. Na ukisukuma usilisukume kwa kulishindilia sana kwenye kibao, sukuma tu light kwa juu juu, utaona lenyewe linaenda vizuri kama unga wako uliukanda vizuri. Utasukuma kwa kiasi, uwache katika unene wa kiasi cha kutosha. Kisha utaweka frampeni yako katika jiko, moto uwe wa saizi ya kati, na kisha ukiona frampeni imepata joto vizuri, utaweka chapati yako. Na utapika katika kila upande kwa dakika 1 mpaka 2 kabla haujageuza. Hakikisha unapika kwa dakika 1 mpaka ile rangi ya juu uone imebadilika kutoka kwenye weupe kuingia kwenye brown. Na ukigeuza muonekano wako unaonekana kwa staili hii ni mzuri, chapati yako inavutia, ina rangi nzuri, mboga mboga ulizoziweka zinaonekana vizuri, hakuna kuungua. Lakini ule weupe wa chapati ambao unakuwa kwenye chapati kawaida unakuwa umefifia, umeanza kutengeneza ukream au brown, ambapo unakuonyesha chapati yako imeanza kuiva vizuri na mafuta yamezama vizuri. Tafadhali hakikisha unapika angalau kwa dakika 1.5 mpaka 2 katika kila upande kabla haujaugeuza, ili kuhakikisha moto umepenya vizuri na chapati yako isitoke mbichi. Kisha utaongeza tena kijiko cha mafuta katika upande huo mwingine ambao uko kwenye joto na kuendelea kugeuza na kuhakikisha mafuta yako yanaiva vizuri na yanazama vizuri katika chapati yako. Utaacha angalau kwa dakika 1 tena mpaka 2 uhakikishe imeiva vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla chapati yako, kupika chapati moja inaweza kuchukua kama dakika 3 kuhakikisha imeiva vizuri. Ukiwa na haraka sana hazitatoka zikiwa zimeiva na utakuwa umezibabua. Cha msingi vile vile hakikisha moto unakuwa wa size ya kati. Moto usiwe wa chini sana, itasababisha chapati zako kuwa ngumu, lakini vile vile hazitaiva vizuri. Na ukiwa mkali sana, badala ya kuiva vizuri zitababuka, zitaungua na utazani zimeiva, kumbe ukizikuja wakati wa kula utaziona ni mbichi. Tafadhali hakikisha moto unakuwa wa saizi ya kati. Ukiangalia muonekano wa chapati yako ni nzuri kwa sababu makisio ya moto yalikuwa ni mazuri, na kama una frying pan ile nzito itakuwa ni vyema zaidi. Upenyeshaji wake wa moto hauwi mkali sana. Utaziweka katika sahani yako na kuziandaa. Chapati yako itakuwa ina muonekano huu. Ni muonekano mzuri, ukiangalia ni laini sana, inakunjika kwa design yoyote ile ambayo unataka kuikunja wewe. Ni pishi rahisi sana, pishi hili ni lizuri kwa kweli, kila mtu ana uwezo wa kulifanya na kila familia najua itaifurahia kwa sababu chapati zake ni laini vizuri sana. Watoto binafsi wenyewe wanapendelea sana pishi hili, ukiangalia ndani imechambuka vizuri, vizuri, vizuri sana. Tafadhali usiache kujaribu pishi hili, najua utalifurahia. Na chapati hizi zina harufu nzuri sana, muonekano mzuri, ladha yake mdomoni ni nzuri, nzuri sana. Yaani najua utakapojaribu pishi hili hauwezi ukaacha kulipika mara kwa mara. Tafadhali usiache kusubscribe, ni muhimu sana jamani, inatutia sana moyo. Lakini vile vile usisahau kushare na ndugu, jamaa na marafiki, kulike video hii, lakini vile vile usipite kimya kimya, tafadhali tuachie comment kwenye sehemu ya comment, inatutia moyo sana. Na kama bado hujaangalia video zetu nyingine za mapishi mbalimbali, tafadhali unaweza kuangalia video zinazopita mbele ya screen yako, ukabonyeza na kuweza kuangalia mapishi mbalimbali.